Novemba 4 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro alimaarufu KIA. Wengine wamesema Tanzania imefunguka, wengine wanasema shimo limetema, na hili ni jopo la wawekezaji mashuhuri moja kwa moja kutoka katika taifa la Marekani wakitua katika ardhi ya Tanzania.
We're here in Tanzania. We think that there's human resource opportunities, a lot of smart people, that's what I've heard here. And there's a need for a lot of smart people to do work. So that's a starting point for where we're thinking of.
Are you confident enough to invest in Tanzania?
Well, that's what we're hoping to become, is in, you know, excited about the opportunities here.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi, naye anafika hapa, lakini moja tu ni kuwapokea wageni hawa na kuwaeleza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika uwekezaji ndani ya sekta ya maliasili na utalii.
Hii ni mfano hai wa uwekezaji makini ambao rais wetu aliufanya kwenye sekta ya utalii, uwekezaji ambao awali labda watu wasingeweza kuuelewa, wa kuwekeza kwenye kuitangaza nchi yetu, kuwekeza kwenye kutangaza taifa letu. Uwekezaji huo umeendelea kulipa. Tuendelee kama ninavyosema kumshukuru, kumtia moyo na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia kwa kufanya kwake kujitoa kwenda mabondeni, kwenda kwenye milima, kwenda kwenye hifadhi kuitangaza nchi yetu, dunia imeitika.
Pamoja na maeneo mengine ya uwekezaji, lakini eneo la sekta ya maliasili na utalii nalo limeonekana kuwa eneo maalum na muhimu katika uwekezaji kwa sasa.
Walivyoona ile filamu inavyozinduliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwao wakawa very interested kwamba kumbe Tanzania inaweza kuwa promoted namna hii kutoka Tanzania mpaka rais amefika Marekani. Kwa hii group iliyokuja ya kwanza hii ya leo ilitengenezwa kwamba ni wale ambao ni American investors ambao wao wanashika nafasi tofauti tofauti katika maeneo mengi ya uwekezaji. Kwa walitamani kwanza, baada ya kuona ile filamu, walitamani kuja kufika Tanzania na kuona namna gani ambavyo wanaweza kushirikiana na sekta zetu, kushirikiana na Watanzania katika kuwekeza katika sehemu mbalimbali.
Hawa wanaokuja sasa hivi kama alivyosema, kuna masuperstar mle wa kila aina ya sekta. Kuna watu wa technology, kuna watu wa mambo ya afya, kuna watu wa masuala ya hata watu wa sanaa wapo na maeneo mengine. Lakini kundi linalokuja Desemba ndio sasa pia litachechemsha dunia. Dunia yote sasa itakuja Tanzania. Ndani ya hizo siku zao 10 watakazokuwa Tanzania, tarehe 5 Desemba kutakuwa na tukio la mchezo wa tennis ndani ya au katikati ya Serengeti.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.